Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, mara nyingi sana ukiwa na upendo na familia yako huwa wanakukumbuka, hawawezi kukusahau hata siku moja, hasa mkiwa mko mbalimbali, alafu unawatembelea mara kwa mara, wanakumisi sana wakati mwingine, na wakati mwingine wanashindwa kujizuia kabisa. Hii imetokea kwa Tiffah na sio mara moja, ni mara nyingi sana Tiffah amekuwa akimlilia sana baba yake, akitamani kuishi karibu na familia yake ambayo iko huku Tanzania. Huku kuna bibi yake, kuna babu yake, lakini pia kuna mashangazi zake na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kila mmoja amekiona siku ya leo baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti picha kwenye Instagram yake ikionekana kwamba ameongea na Bi Sandra. Lakini kabla ya hapo aliposti video ya Tiffah akiwa anamlilia bibi yake akitamani kuja Tanzania, yani kwamba Tiffah anatamani kuja Tanzania kwa baba yake mzazi. Kwanza kabisa kabla tujaendelea mbele, tuiangalie video hiyo hapo, alafu mwisho siku tuendelee na story yetu hii ambayo imekuwa ikitrendi kila itwapo leo.
When you talk about things. All right, Mama? Don't cry. You want to call Papa maybe? You don't want to call him? Oh, no, don't cry. I got you. Don't cry. You're so pretty to cry in the morning. Let's go, Papa.
Baada ya kuangalia video hiyo hapo, bila shaka umeona kitu gani ambacho Zari anazungumza na mtoto wake ambaye ni Tiffah, huku Tiffah akiwa anatamani sana kuja Tanzania kwa baba yake mzazi. Tunafahamu kwamba sio mara ya kwanza Tiffah kumlilia baba yake kutamani kuja Tanzania. Yaani Tiffah anatamani kukaa Tanzania, ni kitu ambacho anakipenda, pia ni kitu ambacho kwa muda mrefu tumeshuhudia akiwa anatamani hivyo. Tunafahamu kwamba sio muda mrefu sana walikuwa Tanzania, walikuwa na mama yao mzazi na kuna vitu vingi sana ambavyo wamefanya walivyokuja Tanzania, lakini hii haijafanya Tiffah asahau watu ambao wako Tanzania, kwamba kila siku anawamisi sana watu ambao wako Tanzania, na hivyo mara nyingi sana huwa analia, na tumeshuhudia kwamba mama yake amekuwa akimchukua video na kuweza kuposti kwenye Instagram yake na akionyesha jinsi gani ambavyo Tiffah anaumia akiwa mbali na familia yake hii ambayo iko Tanzania. Bwana, ili uweze kuipata story hii kiundani zaidi, kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Baada ya kufanya hivyo, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, Uncle Shamte aliweza kuposti video fulani hivi na picha kwenye Insta story yake ikionyesha kwamba siku ya leo asubuhi majira ya saa 3 hivi Zari aliweza kupiga simu Tanzania kwa ajili ya Tiffah aweze kuongea na bibi yake ambaye ni Bi Sandra, au sio? Ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba Zari anajali sana watu ambao wako Tanzania, lakini pia kinachotokea kule lazima awapigie simu ili waone jinsi gani ambavyo mtoto amemisi baba yake pamoja na bibi yake huku Tanzania. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba Zari aliweza kuipiga simu na alivyopiga simu Bi Sandra akapokea na wakaanza kuongea vizuri sana. Ni kitu ambacho kimeonekana baada ya Bi Sandra kuweza kuposti picha iliyoonyesha kwamba alikuwa anaongea na Tiffah na vitu kama hizo. Pia Bi Sandra aliweza kuposti video ya Tiffah akiwa analia, akaandika hivi: Zari niletee mjukuu wangu jamani. Na kumekuwa na maoni mengi sana baada ya Bi Sandra kuweza kuzungumza kitu ambacho amekizungumza kwamba anaomba Zari amletee wajukuu wake Tanzania kwa sababu wanamlilia kila itwapo leo, na yeye huwa hapendi kuona kwamba wajukuu zake wanalia na vitu kama hizo. Kwa hivyo anatamani kwamba Zari afanye mpango wa kuwaleta wajukuu wa Bi Sandra hapa Tanzania. Bwana, mmoja kati ya watu ambao wametoa maoni hapa ni wengi sana. Bwana, kuna mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimpenda sana Zari the Boss Lady pamoja na familia yake, lakini pia mashabiki wengi ambao wamekuwa wakipenda familia hii ya mzee mzima Diamond Nasibu ambaye kwa sasa yuko kule Marekani, anaiandaa albamu yake ambayo inaachia mwaka huu 2021. Kuna mmoja anasema, jamani mama Dangote, tunakuomba Zari na Baba T warudiane please, mama yetu, tunapenda wakiwa pamoja. Mwingine anasema Zari anajua kula na vipofu huyu, yani akimisi bongo anatumia watoto, yani kwamba Zari huenda amemisi kuja Tanzania, kwa hivyo anatumia watoto ili mwisho wa siku ionekane kwamba watoto ndo wamemisi baba yao, lakini kumbe yeye ndiye ambaye amemisi mzee mzima Diamond. Hayo ni maoni ya shabiki ambaye aliweza kutoa maoni yake kuhusiana na hili. Lakini kuna mwingine anasema Zari akimchukua huyu mtoto na kuacha atajua kwa nini Tunaingilia maisha yasiyotuhusu. Bwana, kila mmoja anatoa maoni yake kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend kunako mitandao ya kijamii baada ya Tiffah kuonekana akiwa anamlilia bibi yake, huku wengi wakisema kwamba Zari anatumia hiki kigezo cha mtoto ili mwisho wa siku yeye ndo aje Tanzania, kwa sababu huenda amemisi familia hii ambayo iko Tanzania, na pia amemisi mzee mzima Diamond. Kuna posti nyingine ambayo aliposti Bi Sandra ikionyesha kwamba ameongea tayari na Tiffah, akaandika caption inayosomeka kwamba karizika sasa. Na maoni yamekuwa ni mengi, nitakusomea mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, kwa sababu hii ndo kazi yetu kuletea zile zote ambazo zinazidi kutrend kila itwapo leo. Uncle Shamte aliweza kucomment kwenye post hiyo akiwa anacheka, lakini mwingine anasema kwamba Tiffah anaipenda sana familia yake, ingekuwa uwezo wa kibinadamu mama na babake wangeishi pamoja. Yani kwamba ingekuwa ni uwezo wa kibinadamu baba na mamake wangeishi pamoja, kwa sababu inaonekana kwamba ni familia ambayo kama ikiishi pamoja basi kuna furaha kubwa ambayo wataitengeneza kwa watoto wao. Tunafahamu kwamba watoto wanampenda sana baba yao ambaye yuko Tanzania, lakini pia sio baba yao tu, bibi yao, babu yao pia wanampenda sana. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba familia hii inapendwa sana na Tiffah, na kila siku huwa anaililia familia hii akitamani kuja hapa Tanzania. Na baada ya kuongea na Bi Sandra inaonekana kwamba karizika kwa kile ambacho Bi Sandra amekiandika kwamba karizika sasa. Mwingine anasema kwamba bibi anataka mjukuu na mjukuu anamtaka bibi. Sasa si aje Tanzania tu, kwa sababu tunafahamu kwamba Tiffah anampenda sana bibi yake. Mwingine anasema kwamba kwenye Kiingereza ilikuwaje? Yani kwamba Bi Sandra aliongea vipi na huyu mtoto ambaye ni Tiffah? Na tunafahamu kwamba Tiffah bwana hajui Kiswahili, ni Kiingereza tu. Sasa Bi Sandra ameongea naye nini huyu mtoto na ametumia njia gani kuongea na Tiffah? Na umaarufu mkubwa sana kwa hapa East Africa. Ni mtoto ambaye ana followers wengi sana kwa kule Instagram na vitu kama hivi. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana. Huyu Bi Sandra aliongea vipi na huyu mtoto ambaye anajua Kiingereza tu na hajui Kiswahili? Hatujui kwamba waliongea nini, lakini mjukuu ameridhika na kitu ambacho Bi Sandra amekiongea. Mwingine anasema kwamba mjukuu wa bibi hapotei. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend kunako mitandao ya kijamii, hasa ikionekana kwamba Tiffah amemisa na bibi yake huyu ambaye yuko Tanzania, huku Tiffah akiwa yuko kule Afrika ya Kusini. Sasa hatujui kwamba Zari atachukua jukumu gani, kwa sababu tumeona kwamba Bi Sandra anasema kwamba Zari bwana, niletee wajukuu zangu, nimewamisi sana wajukuu zangu, na kama ukiniletea basi nitafurahi sana tena sana kupita kiasi. Uncle Shamte pia aliweza kuiweka hiyo kwenye Insta story yake, akisema kwamba watu wamemisi bibi zao. Princess Tiffah amemisi sana bibi yake, na asubuhi ya leo ameweza kuongea na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho Uncle Shamte amekiweka wazi, lakini pia hata Bi Sandra ameweka wazi kuongea na mjukuu wake huyo. Na kama jinsi tunafahamu kwa familia hii ni maarufu sana, kwa hivyo kile itopo leo lazima kuwe kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumziwa kuhusiana na familia hii. Bwana, story hii umepata hapa Zedee Media. Kwa ambaye bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakometisha kinoma noma. Pia kuna maoni mengi sana ya watu wakisema kwa bwana, tunamuomba kwamba Zari arudiane na mzee mzima Diamond ili aweze kulea watoto hao, watoto wao wawili hawa Tiffah pamoja na Nillan. Hatujui kwamba ni kitu gani ambacho watakichukua, yani maamuzi gani ambayo watachukua, lakini ni kitu ambacho mashabiki walio wengi sana wameweza kuzungumza kitu kama hichi.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.